Sifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Johari Media. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha siku ya mtakatifu wa somo. Tunakumbushwa kuishi maisha ya watakatifu kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Mungu bila maisha kama haya. Leo tarehe 13 Julai, kanisa linaadhimisha maisha ya Mtakatifu Henriko. Mtakatifu Henriko alizaliwa Regensburg mkoani Bavaria nchini Ujerumani mwaka 973. Wolfgang, askofu wa Regensburg, alimlea katika imani na uchaji wa Mungu. Baba yake alipokufa, alitawazwa kuwa mtawala wa Bavaria. Akamuoa mwanamke aliyeitwa Kunegunda. Baadaye Henriko alichaguliwa kuwa mfalme wa Ujerumani. Akiwa mfalme, alifanya juhudi kubwa kueneza imani Katoliki katika nchi yake. Alijenga upya makanisa mengi yaliyoharibiwa wakati wa vita, akamrudisha Roma Papa Benedikto wa nane aliyekuwa amefukuzwa na papa wa uongo. Papa Benedikto alimwita mfalme Roma, akamvika taji la ukaisari kama tuzo kwa kazi yake njema ya kulinda papa na kanisa. Kaisari Henriko alijua vema vishawishi vinavyowasumbua watu wanaokuwa katika madaraka makubwa. Hivyo alikuwa mtu wa sala na unyenyekevu. Kwa kusali aliweza kushika moyoni mwake fadhila za unyenyekevu na uchaji wa Mungu alizohitaji kama kiongozi mkuu wa taifa. Alijitahidi kuleta amani na furaha katika utawala wake. Alisaidia kuwaongoa watu wa Hungaria wawe Wakristo. Alijenga kanisa kuu la kiaskofu la monasteri mjini Bamberg. Alifanya bidii kutafuta fedha na akaweka akiba fedha nyingi sana kwa ajili ya makanisa na maskini kwa matumizi ya muda mrefu. Aliaga dunia mwaka 1024 na kutangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1146. Tafakari. Alitumia sala kama silaha ya kupambana na vishawishi, akajipatia fadhila ya unyenyekevu. Mtakatifu Henriko, utuombee. Asante kwa kufuatilia maisha ya mtakatifu. Ni mimi Esther Kasiani wa Johari Media.